Nianzie pale nilipoishia jana. Namba 5, utapokea package tu, hata kama ukuwepo jana juzi, lakini kuna package yako, na ndio maana uko mahali hapa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa kwamba mbona sasa naanzia namba 5, kwani sasa naanzia namba 1? Una package yako. Sasa naomba niendelee. Namba 5, Mungu hapendi utumie mali zako kuwapelekea waganga, na ndiyo maana yeye ni mponyaji. Sasa ni jana tulizungumza kwa habari ya namna nguvu za giza zinavyomwingia mtu, namna nguvu za giza zinavyomwingia mtu. Siku ya juzi nilisema ya kwamba nguvu za giza zinamwingia mtu. Kwanza kabisa zinaweza zikamtembelea, yaani nguvu za giza zinaweza zikakutembelea, na tukapitishana kwenye maandiko watu ambao walitembelewa na hayo mapepo, watu ambao walitembelewa na nguvu za giza, niliwapitisha kwenye maandiko. Lakini pia jana nikasema ya kwamba nguvu za giza humwingia mtu kwa kuzikaribisha yeye mwenyewe, yaani mtu binafsi anazikaribisha nguvu za giza na zile nguvu za giza zinamuingia. Sasa katika kupitishana jana, jambo ambalo tuliishia jana ilikuwa jambo la 4, lakini leo ni jambo la 5, ya kwamba Mungu anasemaje juu ya waganga, mtazamo wa kimungu juu ya waganga anasemaje. Sasa katika mtazamo wa 5 kwa siku ya leo, Mungu hapendi utumie mali zako kuwapelekea waganga, na ndiyo maana yeye ni mponyaji. Ndicho ambacho Mungu yeye anakifanya. Hapendi kabisa uende kwa waganga, hapendi kabisa mtu aende kwa mganga, hapendi. Na ndio maana hapendi utumie mali zako kwenda kwa waganga. Ameeleza wazi kabisa ya kwamba yeye anapenda umtafute yeye. Ona kwenye kitabu cha Luka 8:43, maandiko yanasema hivi: na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, maana nyingine aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Unaona, huyu mwanamke alikuwa kwenye changamoto ya kwamba ndani ya miaka 12 yeye alikuwa na bleed, damu zinatoka miaka 12. Lakini baadaye maandiko yanasema ya kwamba alienda kwa waganga na kwa waganga, lakini hakuweza kufanikiwa, hakuweza kupokea uponyaji. Alitumia kila namna, alitumia kila hali, alitumia kila mtu aliyemjua, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupokea uponyaji. Na maandiko yanasema ya kwamba aligharimiwa mali zake zote. Kwa maana nyingine, huyu mwanamke alikuwa na mali, lakini mali zake zote ziliishia kwa waganga, mali zake zote ziliisha. Pamoja na kwamba mali zake zote ziliisha, lakini maandiko yanasema hakupokea uponyaji. Unaona Mungu anachokifunua mahali hapa. Na ndio maana Mungu yeye hapendi mali zetu tuzitumie kwenda kwa waganga. Mungu hapendi hilo jambo, na ndio maana akalithibitisha kwenye kitabu cha Luka 8:43. Lakini ona, asipate kuponywa na mtu yeyote yule. Na hili ni jambo ambalo linakuja namna hii. Kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kimekutesa kwa miaka nenda rudi. Yawezekana ni miaka 10, yawezekana ni miaka 5, yawezekana ni miaka 7. Ukiangalia jambo hilo limekutesa kwa muda mrefu, na ndiyo maana unaweza ukaingia kwenye maombi, ukaenda mbele za Mungu ukasema, Bwana, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa damu kwa miaka 12, lakini alichukua maamuzi ya kutafuta wewe na wewe ukaonekana. Ona kwenye oshuka kidogo 44, uone alichokifanya. Alikwenda nyuma yake, nyuma ya nani? Ya Yesu, akagusa upinde wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma saa hiyo hiyo. Bwana tusaidie sana. Saa hiyo hiyo yule mwanamke anaenda kugusa pindo la Yesu, ndio saa hiyo hiyo tayari anapokea uponyaji wake. Inatufundisha nini hapa? Yawezekana kuna gharama nyingi ambazo ulizitumia, yawezekana kuna vitu vingi sana ulivitumia, lakini unapokuwa umeenda mbele za Bwana, kuna namna Bwana analifanya jambo lako inakuwa jepesi. Kuna mahali ungetumia fedha nyingi sana, lakini kwa Bwana Yesu unatumia bure. Na ndio maana Yesu anasema nimewapa bure na nyinyi toweni bure. Unajua ni kwa nini? Ni mazingira ambayo wakati mwingine unaenda ofisi fulani wanataka fedha ili uweze kupata hiyo kazi, wanataka uweze kuwahonga fedha Kazi. Lakini kwa kuwa umedhamiria kwenda mbele za Bwana, unasema Bwana, kwa kuwa umenipa hii kazi, hebu naomba ufungue mlango. Ni saa hiyo unaenda unapata kibali moja kwa moja, unasema huyu ni Bwana, anakufungulia mlango, tayari unaanza ile kazi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekufungulia mlango wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Amen. Sasa jambo la sita, Mungu hataki waganga wala hataki wachawi katika eneo lako unaloishi au katika nchi yako unayoishi. Wanasema kwamba nchi au eneo ni eneo ambalo wewe unakaa nalo, lile eneo ambalo unalimiliki wewe, ni miliki yako, ni nyumbani kwako, kwenye biashara, kazini kwako, ni eneo ambalo unalimiliki. Ona, Mungu hataki waganga na wachawi katika hilo eneo. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 28:3. Samueli wa kwanza 28:3. Maandiko yanasema ya kwamba Samueli wa kwanza 28:3. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Waisraeli wote walikuwa wamemuomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Unaona hiki kitu? Naye Sauli alikuwa amewaondoa, aliwatoa waganga, aliwatoa wachawi katika nchi ambayo yeye alikuwa anakaa mle. Na ndio maana wakati mwingine eneo lako unaloishi, yawezekana kuna nguvu za giza zimewekwa pale, yawezekana kuna mapando adui aliyapanda pale, lakini wewe unawajibika kuyaondoa. Wewe unawajibika kuyaondoa ili uwe salama, familia yako iwe salama, watoto wako wawe salama, fedha yako iwe salama, kwa sababu yanapokuwa yameondolewa hayo, hauwezi ukaona chuma ulete kwenye biashara yako. Hata kama wanaleta fedha ambazo zina chuma ulete, lakini fedha yako haiwezi kaondoka, kwa sababu mahali pale pana nguvu za Bwana. Haleluya! Hata kama wanaachilia mambo mabaya kwako, hayawezi yakaingia kwenye familia yako, kwa sababu pana uwepo wa Bwana, kwa sababu pana nguvu za Bwana. Ni saa hiyo unajikuta kwamba kuna mtu anakuja kufanya mabaya kwako, unaona ghafla yale mabaya yanamwendea yeye mwenyewe, anabaki anaanza kushangaa, imekuwaje kuwaje? Mbona nikienda kwenye nyumba ya fulani sioni? Mbona nikimtafuta fulani kwenye vyoo vyangu simuoni? Unajua ni kwa sababu Bwana ameachilia ulinzi, kwa sababu kuna uwepo wa Bwana. Haleluya! Sasa hiyo ilikuwa ni jana, leo nigusia kidogo. Sasa namba 7, jambo la 7, waliokuwepo jana sasa wanaweza kaanzia hapo. Namba 7, Mungu hukasirika unapojihusisha na waganga. Mungu hukasirika unapojihusisha na waganga, unapojihusisha na dawa, unapojihusisha na wachawi. Na hawa waganga naozungumzia sio waganga ambao ni professional hospitalini. Wale waganga wale wa nguvu za giza ndio toka kwenye hilo somo. Ona kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 21:6, unaweza ukaona namna ambavyo baadhi ya watu waliwategemea waganga, lakini unaona Mungu alivyokuja kukasirika. Na ndio maana Mungu hukasirika unapokuwa umejihusisha na waganga. Wafalme wa Pili 21:6. Wafalme wa Pili 21:6. Ona, basi na tutolee watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni. Katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema nitawatoa. No, Wafalme ni Samueli. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 21:6. Wafalme wa Pili 21 na lile fungu la 6. Maandiko nasema akampitisha mwanawe motoni, sawa kabisa, akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Unaona, Mungu anakasirika unapojihusisha na nguvu za giza, unapojihusisha, unapoenda kwa waganga, Unapoenda kwa wachawi, Mungu anakasirika. Mungu hataki uende kwa hao watu kwa sababu wana madhara, kwa sababu anajua saa hiyo utakapoenda kuna vitu ambavyo vitapotea kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo vitakugharimu kwenye maisha yako, na ndio maana Mungu amekataza. Waliokuwepo juzi niliwaambia ya kwamba kuna wakati Asa, mfalme Asa alipougua ugonjwa wa miguu, maandiko yanasema kwamba ule ugonjwa wa miguu ulizidi sana, na ule ugonjwa wa miguu ulipozidi sana, Asa aliamua kwenda kwa waganga. Saa hiyo hiyo mfalme Asa anaenda kwa waganga, Mungu alikasirika, na unaona kwamba akawa amepoteza maisha yake. Kwa hiyo kitendo cha wewe kwenda kwa waganga unamkasirisha Mungu moja kwa moja, na Mungu anapokuwa amekasirika anaweza akafanya jambo lolote kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye biashara yako na vitu vingine, ukaona vinaanza kusuasua. Ni muda ambao unajikuta kwamba umeenda kwa mganga kwa sababu ya afya yako, lakini unaona kwamba zile nguvu zinaanza kutafuna ndoa yako, zile nguvu zinaanza kutafuna watoto wako, zile nguvu zinaanza kutafuna uchumi wako, kwa sababu wewe mwenyewe ndiye ambaye umezikaribisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba nane, Mungu anataka ukatae utakapoambiwa uende kwa waganga. Mungu anataka ukatae unapoambiwa twende kwa waganga. Huu ni wakati ambao uko kwenye changamoto, watu wanakuita ndugu na jamaa, baba, wazazi wako wanakuita, wajomba wanakuita, ya kwamba ili uweze kupona au ili uweze kutoka kwenye hii hali, kuna mtu fulani anajua hizo dawa, kuna mtu fulani anaweza kukusaidia, hebu nenda kwake uone atakavyokusaidia. Na ndio maana Mungu anakukataza unapokuwa umeshirikishwa kwenda kwa waganga, wewe ukatae. Ona kwenye kitabu cha Isaya 8:19, maandiko yanaeleza wazi kabisa, sio mimi nazungumza, maandiko yanazungumza yenyewe. Mwanzo 8:19 anakataa kabisa, hataki kabisa. Mwanzo 8:19 maandiko yanasemaje? Kwenye Mwanzo Isaya 8:19. Okay. Kila mnyama na Isaya 8:19, hapo hapo ulipokuwa umeweka Isaya 8:19. Ona maandiko yanavyosema. Isaya 8:19. Haleluya. Anasema hivi: na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Bwana tusaidie sana. Unaona maandiko yanavyosema ya kwamba na wakati watakapokuambia, wanakwambia twende kwa mganga, wanakwambia twende tukatambike kwenye makaburi ya babu zetu, wanakwambia twende tukatoe sadaka tukachinje kwenye makaburi ya babu zetu, ili hili tatizo liweze kuondoka, ili hii mikosi iweze kukuacha. Ona Mungu anasemaje? Watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi, ona wewe hutakiwi kukubali, unatakiwa ukatae. Unatakiwa useme ya kwamba habari zangu hazitafutwi kati ya waliokufa, habari zangu haziko kwa waganga, habari zangu haziko kwa wachawi, habari zangu zinatafutwa kwa Bwana. Haleluya! Ni majira ambayo unasema ya kwamba kwenye Isaya 8:19 Mungu alisema haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao. Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Mungu anasisitiza kwamba mimi na wewe tunatakiwa tutafute habari zetu mbele za Bwana. Unaingia kwenye changamoto, unaingia kwenye shida, hata kama watu watakuita na kukuambia kwamba kuna mtu anaweza akafanya hayo mambo, kuna mtu anaweza akatengeneza hayo mambo, unamwambia mtengenezaji ni Mungu peke yake. Unamwambia Mungu ndiye anayenishindia, Mungu ndiye anayeniwezesha, Mungu ndiye anayeniponya, Mungu ndiye muweza wa yote. After all, hebu angalia, kuna wengine wanaenda kwa waganga wanafia huko huko, Kuna wengine wanatafuta hiki na kile kwa waganga, lakini wanajikuta wanaharibikiwa. Unasema kwamba taarifa zangu ziko mbinguni, taarifa zangu haziko kuzimu. Mimi najua Bwana na taarifa zangu. Ni mahali ambapo naenda kumuuliza Bwana, hebu Bwana naomba unisaidie katika eneo hili, hebu Bwana naomba nishushie neema. Na ndio maana Daudi akasema, nitayainua macho yangu nimwangalie Bwana peke yake. Daudi hakuinua macho yake kuangalia waganga, hakuinua macho yake kuangalia wachawi, aliinua macho yake na kumwangalia Bwana peke yake, kwa sababu msaada hauko kwa waganga ishe, msaada uko mbele za Bwana. Msaada uko kwa wachawi, msaada uko mbele za Bwana. Msaada uko kwa wanadamu, msaada uko mbele za Bwana. Nitayainua macho yangu nimwangalie Bwana anasema nini juu ya changamoto yangu, Bwana anasema nini juu ya utasa wangu, Bwana anasema nini juu ya mtaji wangu, Bwana anasema nini juu ya ndoa yangu. Huko ndiko msaada unapopatikana. Usitafute msaada kwa mwanadamu, tafuta msaada mbele za Bwana. Kama Mungu atamuinua mwanadamu kusaidie, basi jua kwamba msaada umetoka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Haleluya. Namba 9, naomba nikusogeze kidogo kidogo. Mungu anataka ujue kwamba wachawi na waganga wataenda jehanamu. Na ndio maana Mungu anatufunulia ya kwamba sikiliza, wachawi na waganga wataenda jehanamu. Ona kwenye Ufunuo wa Yohana 21:8 anatufunulia hiki kitu ya kwamba waganga wote na wachawi wote wataenda jehanamu. Je, wewe unaenda kutafuta habari kwa mtu anaenda jehanamu eti? Unaenda kutafuta habari kwa mtu ambaye anaenda jehanamu? Kwenye Ufunuo 21:8 maandiko yanasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Inatufunulia wazi kabisa ya kwamba hao waganga na wachawi, yani sehemu yao ni jehanamu. Sehemu yao ni jehanamu. Namba 10, kipengele cha mwisho kabisa katika mtazamo wa Mungu juu ya wachawi na waganga. Namba 10, Mungu anataka ujue kwamba nje ya wokovu kuna wachawi na waganga. Mungu anataka ajue kwamba nje ya kuokoka, nje ya wokovu, nje ya kuja kanisani, kule kuna wachawi, kule kuna waganga na wanafanya kazi kweli kweli. Ona kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22:15 inafanya kazi kabisa. Na ndio maana unaona kwamba unaweza usilale vizuri, unaweza ukashika unateseka, unateswa na nguvu za giza, unateswa na mapepo, unateswa na hiki na kile, kwa sababu nje ya wokovu wachawi wanafanya kazi. Nje ya wokovu. Ona kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22:15 anasemaje? Huko nje wako mbwa na nini tena, na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Huko nje wachawi wapo, huko nje waganga wapo. Kwa hiyo unapoona haukazani kwenye wokovu, unapoona unalegalega kwenye wokovu, ujue kwamba unakaribisha mashambulizi, ujue kwamba unakaribishwa kuvamiwa na nguvu za giza, kwa sababu huko nje zipo na zinafanya kazi, zipo zinafanya kazi. Niliwafunulia siku ya jana ya kwamba shetani huwa anazunguka zunguka kama simba, anatafuta mtu aweze kummeza. Na ndio maana akikuta huko vizuri na Mungu, ye kazi yake ni kumeza. Anameza biashara yako, anameza afya yako, anameza ndoa yako, anameza kazi yako, kwa sababu yeye ndiyo kazi anayoifanya. Huko nje, nje ya wokovu, shetani anafanya kazi masaa yote. Anatafuta ili aweze kukupoteza kwenye ramani, anatafuta aweze kukuangusha, anatafuta aweze kukupoteza kwenye ramani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa haya yalikuwa ni mambo 10 ambayo Mungu ana mtazamo gani juu ya waganga na wachawi. Nimekufunulia mtazamo wa Mungu juu ya hao wachawi na waganga. Hii itatusaidia sana. Sasa naomba tuendelee kidogo tena. Tambua yafuatayo kuhusu waganga na wachawi kama maandiko yanavyowafunua.
Tambua yafuatayo, hapa nimeorodhesha kuhusu waganga na wachawi kama maandiko yanavyowafunua. Ngoja nikwambie kitu, maandiko yamewafunua ili kutusaidia sisi kuelewa, na ndio maana yameweka wazi kabisa ili mimi na wewe tuweze kuelewa. Tunapokuwa tunaingia kwenye vita ya kupambana, tunajua tunapambana kwa namna gani, tunajua tunapambana kwa njia zipi, na tunajua tunapambana kwa kutumia nini. Na ndio maana unatakiwa utambue namna ambavyo maandiko yamewafunua waganga na wachawi, yamewafunua kwa namna gani. Lakini katika maandiko hayo natamani nitumie mifano hasa wa Musa na Farao katika yale mazungumzo yao. Musa na Farao, namna ambavyo wao walikuwa wana mazungumzo. Musa alitaka kuwatoa wana wa Israeli awapeleke Kanani kama alivyoagizwa na Mungu, lakini Farao akasema hao watu hawatoki, hao watu wataendelea kukaa hapa. Unaona, Musa anakuja na ajenda, anasema Bwana ameniagiza niwatoe hawa watu, lakini Musa anasema, Farao anasema mimi siwezi nikakubali hao watu waondoke. Ni sawasawa, unaona kwamba wakati mwingine neno linakuja kwako linasema nataka nikutoe kwenye hii hali, lakini hii hali inasema ya kwamba huyu ndugu simwachii. Unaelewa hiki kitu eh? Huyu ndugu simwachii. Ni saa hiyo unajikuta kwamba neno limekuja, Mungu ameliagiza ili liweze kutoa hapo ulipo likupeleke kiwango kingine, lakini saa hiyo hiyo mazingira na hali ndio akina Farao wanakwambia hapana, hawa watu siwezi nikamwachia huyu mtu, aweza kaondoka, lazima nitamshikilia kwa sababu nina kazi naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unaona kwamba kuna level ambazo unakuta watu wameshikiliwa katika level za kifamilia, katika level za kiukoo, katika level za mtu mmoja mmoja, unakuta ameshikiliwa hapo hapo, ondoki. Ukimwambia ni saa ya kuondoka, yeye anasema hapana. Anayesema hapana ni yule aliyemshikilia. Oh, katika jina la Yesu. Yesu amezaliwa kwa ajili yetu. Chochote ambacho kimetushikilia kisatuachie kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi wamekushikilia kwa muda gani, lakini hili neno linapoenda kupenya ndani ya moyo wako, likupe hamasa, likupe utayari wa kusema mimi nataka niondoke katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ona, haya mazungumzo niliyapenda sana, na baadaye nikaona Mungu alitaka kutufundisha, alitaka tufunulie namna gani hawa wachawi na waganga wanafanya kazi zao, namna gani wanafanya. Alitaka tufunulie. Na mimi naomba sasa kila ambacho Mungu anataka tufunulie, naomba tufunulie wote kwa pamoja. Namba moja, waganga wanaweza kufanya vitu lakini haviwezi kudumu. Mganga anaweza kafanya kitu lakini kumbuka kwamba hakiwezi kudumu. Bwana tusaidie sana. Anaweza kafanya chochote kile kwako, lakini uwe na uhakika kwamba hakiwezi kudumu. Anaweza akajifanya kwamba amekuponya, kumbe amekuongezea kitu kingine zaidi. Wewe uponyaji haudumu. Anaweza ukadhani kwamba umeenda kutafuta dawa ili ufanikiwe kwenye biashara zako, lakini unaona kwamba unauza mwezi mmoja, miezi miwili, baada hapo. Kwa nini? Kazi ya shetani huwa haidumu. Kila ambacho shetani akifanya huwa hakidumu, na hiki kinatokana kwenye Kutoka 7:11. Ona, kazi za shetani huwa hazidumu, kazi za waganga huwa hazidumu. Chochote anachokifanya kwako uwe na uhakika kwamba hakidumu. Kutoka 7:11 maandiko yanasema, ndipo Farao naye akawaita wajuzi na wachawi. Farao akawaita wa watu wajuzi na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao. Kwa uganga wao. Ni wakati ambao Musa alikuwa amefanya kitu Musa alikuwa ameleta vyura. Wale vyura walipokuja, Farao akasema hizi vyura hawanichanganyi mimi, na yeye akawaita waganga wao na wajuzi wao, wakatengeneza vyura vyao kwa uganga wao. Umeona hicho kitu eh? Yaani kwamba mchawi mganga anaweza akatengeneza vyura vyake, lakini sio vyura ambavyo vimeumbwa na Mungu. Amevitengeneza kwa muda. Na ndio maana wakati mwingine anaweza akatengeneza mijusi, Anaweza katengeneza chochote kile kikaja nyumbani mwako, lakini kumbuka kwamba hata kama umetengeneza mjusi ukaja nyumbani mwako, kuna mjusi ambao umetengenezwa na Bwana uko mahali pale. Ule mjusi ambao adui ameutengeneza hauwezi ukafanya kazi kwako, haiwezekani. Na ndio maana wakati mwingine anaweza katengeneza paka, ukasikia paka nalia kama vile mtu, lakini kumbuka saa hiyo hiyo unasema yuko paka ambaye ametengenezwa na Bwana ambaye atamfukuza huyu paka ambaye ametengenezwa na waganga. Si unaelewa hiki kitu? Unangoja nikwambie kitu. Unajua wakati mwingine mchawi akija kwa njia ya paka, unamwambia Bwana nishushie paka amfukuze huyu jamaa. Haleluya. Unakuta wakati mwingine amemshusha kama mende. Unasema Bwana, wewe mende unao wengi sana. Mende wa Bwana wanashuka, wanawatafuna wale mende wa mwovu shetani, wanaondoka ghafla na baadaye maisha yanasonga mbele. Ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika hapa. Sasa tatizo ni kwamba unaona paka amelia, kama katoto kalia, ukiangalia ni paka, unasema Mungu wangu we, unachukua na shuka na blanketi unajifunika. Hapa unafeli. Ni saa hiyo unasema okay, wewe ni paka, umekuja kwa njia ya paka. Mungu ana paka wengi sana. Ngoja nimwamrishe Mungu, ngoja nimwamrishe malaika wa Bwana awalete hao paka wake aweze. Yaani ni saa hiyo unakuta kwamba anaanza kukimbizwa. Wote ni paka, lakini utofauti wake kuna paka wa Mungu na kuna paka wa shetani. Ndicho ambacho kilifanyika hapa, kwamba Farao naye akatengeneza vyura, akawaita waganga, na wale waganga kwa uganga wao wakatengeneza vyura. Wakatengeneza vyura. Ona 8:7. 8:7. Yaani unajua ukijua hizi siri huteseki, uishi kwa oga tena. Unaishi kwa ujasiri. Kutoka 8:7. Maandiko yanasema hivi, waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri. Umeona eh? Mungu aliwaleta vyura juu ya Misri. Farao akasema nina waganga wangu wanaweza wakaleta vyura kama hiyo vya Mungu. Wakatengeneza vyura vikaja pale. Lakini nakwambia vyura vya waganga haviwezi vikadumu hata siku moja. Unaona saa hiyo hiyo havifanyi kazi, havina madhara. Havina madhara. Lakini vile vyura ambavyo Mungu alikuwa ameviachia kwenye nchi ya Misri, kwa sababu alikuwa anataka kuleta madhara, vikaleta madhara. Lakini vyura vya wale waganga havikuleta madhara. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba mbili, hiyo ni namba moja. Namba mbili nimesema, namba moja nimesema waganga wanaweza kufanya vitu lakini haviwezi vikadumu. Namba mbili, kufanikiwa kufanya kitu huwajengea moyo mgumu wateja wao na kuona kwamba waganga wanaweza kila kitu. Ona hii siri ambayo ipo hapa. Anapoona kwamba mganga ametengeneza vyura, unaona kwamba Farao au mwanadamu anaona wazi kwamba kumbe waganga wanaweza. Ndicho ambacho kinachotokea hapa. Ona kwenye kitabu cha Kutoka 7:22. Kutoka 7:22. Ni muda ambao unaona kwamba likitokea jambo na yule mtu ameenda kwa mganga akalifanikiwa, anaona kwamba waganga wanaweza. Na ndio maana wanaanza kuwahubiria watu ya kwamba fulani mpeleke kwa fulani, ni mganga mzuri sana, ataweza kumponya, ataweza kumsaidia, mpeleke kule. Hajui kwamba ule uganga wao hufanyika kwa muda tu. Ona kwenye Kutoka 7:22. Lakini waganga wa Misri wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na moyo wake Farao ukawa mgumu, wala hakuwasikiliza kama Bwana alivyonena. Hiki ndicho ambacho nataka nikufunulie asubuhi ya leo, ya kwamba kuna watu wanakuaminisha kwamba waganga wanaweza, wachawi wanaweza, na utakapoanza kuamini hauwezi ukamsikiliza Bwana kama anavyonena. Hauwezi ukamsikia tena Bwana, kwa sababu moyoni mwako kuna kitu kingine umekiamini. Moyoni mwako umeshaanza kuamini waganga, moyoni mwako umeshaamini kuamini wachawi. Kwa hiyo hata Mungu akisema ya kwamba yeye ni mponyaji, hauwezi ukasikia. Mungu akisema ya kwamba anakuinua, hauwezi ukasikia, kwa sababu masikio yako yameshaibiwa kule kwa waganga. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba 3, waganga hushindwa kufanya vitu. Waganga wanashindwa kufanya vitu. Ona kwenye kitabu kile cha Kutoka 8:18.
Nataka niende kidogo kidogo ili uweze kunielewa na ili somo liweze kukusaidia na liweze kukuvusha kwenda hatua nyingine. Kutoka 8:18 maandiko nasema hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa waganga wao, ili kwamba, umeona, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Bwana tusaidie sana. Waganga walitaka watengeneze chawa na walijua kwamba wanaweza wakatengeneza chawa, lakini ngoja nikwambie kitu. Sahihi sasa wanatengeneza chawa kwa ajili ya watu wa Mungu, lakini wale chawa hawatengenezeki. Ni sahihi ambayo unajikuta kwamba mganga anataka kutengenezea kitu fulani na kuaibia maisha. Anakuja anaweka vitu katika duka lako usiuze, anaweka vitu katika nyumba yako mfarakane. Saa hiyo anapima, anaona bado biashara inazidi kusonga mbele, anaona mtaji unazidi kunyanyuka mbele, anaona unazidi kuimarika, anatarajia ufe leo, anaona mwaka unaisha unazidi kudunda, anajiuliza ni saa hiyo anasema ya kwamba hizi dawa hazifanyi kazi. Anamrudia tena mganga. Hajui kama ameshashindwa tayari, hajui kama ameshashindwa tayari. Ona kinachotokea hapa. Anasema hivi, lakini lako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Hakuweza. Alijaribu atengeneze lakini hakuweza. Kumbuka kwamba kwenye vyura aliweza. Bwana tusaidie sana. Kwenye kutengeneza vyura aliweza, lakini sahihi Bwana kwamba hii hapana, hii hapana, hii hapana, hii haiwezekani. Sahihi tunaona kwamba anatengeneza havitengenezeki tena. Bwana tusaidie sana. Bwana akupe neema ya kwamba watakapotengeneza vitu kwenye maisha yako visitengenezeke tena katika jina la Yesu. Visitengenezeke kwa watoto wako na kwenye uzao wako, ili waweze kubarikiwa na kuinuliwa na kumwona Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Jana niliwaambia kuna sehemu nilikuwa nimepanga kipindi niko Dar es Salaam. Sasa dirisha langu na ile nyumba ya jirani yake vilikuwa vimetazamana sana. Na ghafla nikiwa niko pale chumbani nikiomba haviombeki, nikisoma neno la Mungu havisomeki, nikilala usingizi nalala kama vile nimekufa. Ushawahi kulala ukiamka hivi unakuta pamesha kucha. Nikasema hapana, hapa kuna shida hapa. Hapa kuna shida hapa. Nilipoendelea kukaza zaidi nikagundua kwamba kumbe kile chumba kingine, ile nyumba nyingine wanafanya uganga pale. Niliumia sana. Nilikasirika sana. Nikasema ndo maana kumbe nakosa mpenyo, kuna nguvu nyingine za giza zinaendelea hapa. Ona nilichokifanya. Baadaye nikaingia kwenye maombi, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuharibu, nikaanza kuharibu. Baada ya muda nilimuona yule baba ananifuata tena, akanitaja kwa majina yangu matatu, akanitaja vizuri kabisa, akasema, kijana, nataka nikuendee. Wewe umeniendea na mimi nataka nikuendee. Unajua ni nini? Alikuwa akianza kufanya mambo yake, mambo yake hayafanikiwi, mambo yake yanakataa. Akianza cheke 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 cheke, saa hiyo hiyo vinazimika. Anajiuliza hapa kuna mchawi tena nani tena hapa? Anafanya pepe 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 pepe, saa hiyo haviwezekani. Baadaye akajaribu kwenye ulimwengu wa giza, nafikiri alishindwa. Akawa amekuja sasa kwenye ulimwengu wa kawaida. Akasema ninakuendea, akanitangazia. Oh, saa hiyo hiyo amenitangazia, na mimi saa hiyo hiyo nikasema naenda kukutangazia kwa Bwana. Naenda kukutangazia mbele za Bwana. Nikaenda mbele za Bwana nikamwambia Bwana, yupo mtu mmoja hapa amenitangazia ya kwamba ameniendea na mimi nimemwendea kwako, na ijulikane kwamba ni nani Mungu ambaye atatawala katika eneo hili. Ameenda na mimi nimekuja kwako Bwana. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Ngoja nikwambie, alivyorudi, alivyokuwa ameniendea kule, alivyorudi alifika na fungasha kila kitu na kuondoka. Ndio saa hiyo jana niwaambia kwamba ndio saa hiyo nilitamani nipate namba yake ya simu nimpigie simu. Nimwambie Bwana, brother, uliniambia unaniendea vipi, mbona hujarudi? Ni saa hiyo unaona kwamba ukimpiga shetani na kazi zake ni kama vile unajiona kama vile mtu fulani hivi, unajiona kama vile umepaa viwango hivi fulani hivi, unatamani mwingine aje tena mtandike. Ndivyo ambavyo maisha yetu yanatiwa nguvu kila kunako kucha. Haleluya. Nitamani sana yule baba nimuone tena akinidaia kwamba anaenda kunisemea. Yeye anaenda kunisemea kwa mganga. Huyo mganga mwenyewe ameumbwa na Bwana. Bado dawa anazozitoa anatoa kwa shetani. Shetani mwenyewe ameumbwa na Mungu wetu. Sasa anatoa wapi? Anawezea wapi?
Hawezi kufanya chochote kile. Hawezi akafanya chochote kile. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya, tuendelee tena mbele kidogo uone. Tuendelee mbele kidogo uone. Kuna siku moja nilikuwa sehemu yangu ya kazi. Sasa ikiwa ikifika jioni nilikuwa na tabia ya kwenda kufanya mazoezi. Nafanya mazoezi. Lakini saa hiyo nikasema hebu ngoja nitembelee eneo fulani. Nikatembea, ilikuwa ni nzuri sana. Kulikuwa na mambo metanda mzuri sana. Yaani pako vizuri. Nilipoingia kwenye ile eneo kwanza nikajihisi mbona ni pazuri lakini pana ukakasi ukakasi. Ulishawahi kutembea ukajikuta wewe mwenyewe unahisi vitu fulani fulani eh? Ni njiani tu. Nilivyokaa pale wazee wawili wakaja. Wakaniambia, "Wewe kijana unatokea wapi?" Nilikuwa mgeni mgeni, sikuwa mwenyeji sana. Akasema mimi ni natoka sehemu fulani. Hivi wewe unajipenda kweli? Akasema najipenda. Akasema mimi najipenda. Kwani sijipende sasa? Mimi najipenda. Akasema hivi, unataka kufa au? Yaani anashangaa sasa. Na mimi nashangaa. Sasa nataka kufa kwa namna gani? Akasema wewe umekaa hapa, hii miungu ya hapa ikikasirika, kesho ni mbali sana. Akasema, unamaanisha nini wazee? Nikasema, mzee unamaanisha nini hapa? Akasema hapa hapatakiwi kukaa mtu yeyote yule. Mimi nikipanga ile pazuri mno kwa ajili ya kukaa. Kwa sababu kwanza ilikuwa ni karibu na ziwani, kuna kajiwe kazuri na kengine kamepanda juu. Kwa hiyo ukikaa pale unaliangalia ziwa vizuri na kaupepo kaziwani kana kupulizia. Nikashangaa sana, nikasema mbona hapa ni pazuri mno? Mbona pamekaa vizuri? Akasema wewe unachokitafuta ni kifo. Sema nakushauri uondoke. Nikasema mzee, kwa jinsi palivyo pazuri siwezi nikaondoka hapa, naondoka kwa muda wangu. Akasema haya tutaona. Akasema sasa tutaona. Nikakaa nikatulia. Nikatulia, baadaye nikaondoka. Nimefika nyumbani, nilikuwa niko mezani nasoma. Ninasoma, ninasoma. Imefika kama saa 5 hivi. I say, niliwaambia siku ya Jumanne kwamba nikatembelewa. Nikatembelewa. Unajua saa hiyo hiyo unaanza kuona maluelue, nikatembelewa. Saa hiyo hiyo nikakumbushwa kwamba ni pale ulipokuwa umekaa, wamekuja. Oho. Nikasema wow. Ndio muda wao unawakaribisha, unasema jamani karibuni sana. Karibuni mno. Karibuni, mimi nakaa hapa. After all niko nasoma. Kwa hiyo karibuni sana. Mmekuja mnisaidie kusoma au? Si unaelewa? Yaani unaongea kana kwamba wanakuona na kweli wananiona katika ulimwengu wa roho. Nikaona maruweruwe. Mara nikasikia mwili wangu kama vile unajizoazoa vile fulani hivi. Nikasema nyinyi hapa muwezi chochote kile. Hamuwezi chochote kile. Hamuwezi chochote kile. Ngoja nikwambie kuna level fulani nafika. Kuna level fulani nafika. Haina haja ya kuvimba mishipa. Oh, kwa jina la Yesu. Ni muda ambao unafanya mazungumzo. Ona, Yesu alimwambia yeye shetani, shetani unatoka wapi? Shetani unatoka wapi? Kwa hiyo saa hiyo hiyo nikaona ile hali, baada kama dakika 10 15 ile hali nikaona imeisha ghafla yenyewe, na baadaye wakaondoka. Nikasema sasa kwa jeuri ambayo Mungu amenipa, kesho tena naenda kukaa kwenye lile lile jiwe kule kule, alafu nikaenda kule naenda kuwapelekea moto huko huko. Nikaenda tena nikakaa pale nikatulia. Na saa hiyo hiyo nikapata mafunuo ule mji nilianza kuombea wiki nzima. Nilikuwa natembea na kuombea ule mji. Mtaa kwa mtaa naomba, mtaa kwa mtaa naomba, mtaa kwa mtaa naomba, naomba, naomba. Unajua ni kwa nini? Kuna neema fulani ambayo mwisho wa siku Mungu anaanza kukufunulia, unaanza kuona vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye na unapokea maelekezo moja kwa moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba waganga hao kuna vitu ambavyo hawawezi kuvifanya, hawawezi kuvifanya kwenye maisha ya mtu ambaye ameokoka. Hawezi kuvifanya. Ona kwenye Danieli 2:2. Hawezi kuvifanya. Danieli 2:2. Bwana Yesu atusaidie sana. Danieli 2:2. Maandiko yanasema hivi, Danieli 2:2. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na walozi na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya nani? Mbele ya mfalme. Ona, waliposimama mbele ya mfalme, kaenda kusema hapo, baada ya kuwa Nebukadneza amewaambia juu ya ile ndoto, walimwambiaje? Wanasema hivi, hakuna miungu, hakuna yeyote yule anayeweza kufasiri hii ndoto yako.
Walisema haiwezekani, wala hakuna anayeweza kufasiri ndoto yako. Lakini ona Daniel saa hiyo hiyo akasema Mungu wa mbinguni anaweza kafasiri au anaweza katafsiri hiyo ndoto. Na baadaye tunaona Daniel akatafsiri ndoto katikati ya watu hawa, katikati ya waganga, katikati ya wachawi, katikati ya walozi, katikati ya Wakalidayo, akatafsiri ile ndoto. Kwa maana nyingine akamtangaza Mungu katikati yao. Bwana tusaidie sana. Akamtangaza Mungu katikati yao. Kuna kipindi fulani tulikuwa na program moja ya kwenda kijijini, kwenda kufanya huduma, nafikiri kuambia. Sasa tulikuwa tunaenda kuweka matenti, tulikuwa tunaenda Ijumaa, tunarudi Jumamosi. Sasa awamu hiyo tukasema tunaenda kwenye kile kijiji, lakini mission yetu ni kwenda kuwashuhudia waganga, kwenda kuwashuhudia waganga, kwenda kuambia habari njema waganga. Unajua pale tulipata waganga wawili waliokoka kwenye kile kijiji, waganga wawili waliokoka. Tunapiga hodi, unakuta kweli anadhania kwamba wewe ni mteja, lakini umempelekea habari njema. Mda huo mmoja anaongea, mda huo mmoja anasiriba, anasema katika jina la Yesu haya mambo yasifanye kazi, katika jina la Yesu. Mwingine anamshuhudia. Ni saa hiyo wamama walinishuhudia, wakasema walienda, walipofika kwa yule mganga, yule mganga akamwambiaje, mimi nimeshawaona. Kwanza mmekuja mkiwa watatu, na kweli walikuwa ni watatu, na mlipopanga mlipanga siku fulani, na mkakutana kwa fulani, na mlipotokea mmetokea kwa fulani, na mmekuja kwa bajaji, mmeshuka mka. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naona kwenye kioo changu. Kwa mwingine akasema sasa hapa mbona hii ni baraka sasa? Unaweza sasa niendelee kumshuhudia au nisiendelee kumshuhudia? Ndio saa hiyo hiyo unaanza kumwambia habari njema. Unasema hiyo hicho ambacho umekiona ni Bwana alikuwa anatuelekeza tuje kwako. Ni Bwana alikuwa anatuelekeza tuje kwako ili uweze kuona ya kwamba Mungu anakupenda. Tumekuja kwa ajili yako. Tumetoa nauli zetu, tumepanda bajaji, tumekuja kwa ajili yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni kutangaza neno la Mungu katikati ya ona. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala mtawala aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkalidayo. Lakini ona, Mungu alikuja akafanya na mambo yakatokea. Namba 4, na kupeleka kidogo kidogo. Waganga wanatambua wazi kwamba hawana nguvu kuliko Mungu na hawawezi kushindana na Mungu. Wanajua wazi ya kwamba waganga wanatambua wazi hawana nguvu kuliko Mungu na hawawezi kushindana na Mungu. Kutoka 8:19. Wanajua wazi kabisa ya kwamba hawana uwezo wa kushindana na Mungu. Kutoka 8:19. Kutoka 8:19. Wanatambua wazi kabisa ya kwamba hawezi wakashindana na Mungu. Kutoka 8:19 maandiko nasema, ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni kidole cha Mungu, na moyo wake Farao ukawa mgumu asiwasikize, vile vile kama Bwana alivyonena. Ndipo ambapo Farao, waganga wanamwambia Farao ya kwamba Farao, sikiliza, hili jambo ni jambo la Mungu, hatuliwezi, hatuwezi kupambana na Mungu, hili ni jambo la Mungu. Ni saa hiyo unajikuta kwamba mtu amekupeleka kwa mganga, amepeleka biashara yako kwa mganga, akiangalia tu anaona moto, anasema wewe mwache huyo mtu, usimguse, utaharibikiwa, usimguse huyo mtu, kwa sababu anaona moto, kwa sababu anaona kuna nguvu ziko pale. Wanakupeleka kwa mganga, kwa mganga upelekeki. Wanapeleka watoto wako kwa waganga, watoto wako hawapelekeki. Wanapeleka biashara yako haipelekeki. Wanapeleka jina lako haliendeki. Ni sahihi hapo sasa kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna jambo lolote lile ambalo linaweza kutuharibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba 5, waganga nao hupata shida na changamoto kama binadamu wengine, maana na wao ni binadamu. Yaani waganga nao waona na wao wana changamoto kama za kwako, wana changamoto kama za binadamu yeyote yule, wana changamoto hizo. Na ona kwenye kitabu cha Kutoka 9:11 inatufunulia wazi kabisa ya kwamba na wao wana changamoto, na ndio wanakuta kama wengine wanawatetemekea waganga. Unakumbuka siku moja Mama Jonathan alikuwa anatufundisha hapa, akasema kwa habari ya baba yake kipindi wako kijijini kule, Kwamba kulikuwa na mganga mmoja akiwa kama pale barabarani, ilikuwa ni lazima kumsalimia, unapiga magoti, unaenda unatembea, unapiga magoti mpaka kwake. Mnakumbuka hiyo habari? Umepiga magoti unatembea, uwe ni mwanaume uwe ni mwanamke. Yule alikuwa ni mganga katika kile kijiji, ya kwamba unapiga magoti afu baada hapo unatembea kwa magoti, unamsalimia, anajisikia vizuri, ndio unaondoka. Sasa ikatokea siku moja baba yake yeye akasema, hapana, mimi nimeokoka, siwezi nikamsujudia mganga, siwezi nikampigia magoti mganga. Akaendelea kusimama, akamsalimia kwa hali ya kawaida. Yule mganga akakasirika, akasema, hivi wewe ina maana kwamba haujui utaratibu wa hiki kijiji? Mimi wananisalimia kwa namna gani? Akamwambia utaona. Lakini mpaka leo hii yule mzee anaishi. Bwana tusaidie sana. Ilikuwa ni zamani sana, lakini mpaka hii leo yule mzee anaishi. Unajua ni kwa nini? Alijua thamani yake. Unakumbuka habari za Mordekai pamoja na Haman? Waliokuwa wanamwona Haman walikuwa wanadondoka, walikuwa wanampigia magoti Haman, walikuwa wanamsujudia Haman. Lakini Mordekai akasema ya kwamba imeandikwa, anayetakiwa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Jambo lile likamuumiza Haman. Haman akatengeneza njia za kumwangamiza Mordekai na ukoo wake wote na taifa lake lote. Lakini ona, aliyekuja kuangamia sio Mordekai, aliyekuja kuangamia ni Haman mwenyewe. Mungu alitengeneza njia na njia ikatengenezeka. Haman akajikuta yuko kwenye shida na mwisho wa siku akafa yeye. Tunaelewana? Kwa hiyo unaweza kuona hicho kitu. Ona kwenye Kutoka 9:11. Nao wale waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu ya hayo majipu. Ni kipindi ambacho Mungu aliachilia majipu kwa watu wa Misri. Wote walikuwa na majipu kuanzia Farao na watu wake wote. Kwa maana nyingine, na waganga wote na wachawi wote na walozi wote walijikuta wana majipu, na wale waganga na wao walijikuta wana majipu. Kama wana uwezo si wangeenda kuyaondoa yale majipu, lakini hawakuweza. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba na wale waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu hayo majipu, kwa maana hao waganga walikuwa na majipu na Wamisri wote walikuwa nayo. Hawakuweza kusimama mbele ya Musa. Ona, kuna mazingira fulani yalifika au yalikuwepo, wale waganga walikuwa na uwezo wa kusimama na Musa, wakadhania kwamba Musa ni mtu wa kawaida, lakini Bwana akazidi kumuinua. Tunaona kwamba mwisho wa siku hata waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa. Oh, katika jina la Yesu, Bwana kusaidie waganga wasiweze kusimama mbele ya biashara yako, wasiweze kusimama mbele ya familia yako, wasiweze kusimama mbele ya kazi yako, kwa sababu kuna majira yanafika wao wanadhania kwamba wanaweza wakasimama pamoja na sisi, lakini sisi hatuwezi kusimama pamoja na wao, kwa sababu Bwana ametujalia utukufu. Maandiko yako wazi kabisa, hawakuweza kusimama pamoja nao. Naomba tena tuende mbele tena kidogo. Tuende mbele tena kidogo. Namba 6, yako 10, kwa hiyo tunakaribia kumaliza. Namba 6, Mungu anaweza kufanya kazi zao zisifanikiwe. Yani anaweza akawazuia. Mungu anaweza akawazuia. Unapoomba unaweza ukasababisha kazi zao zisifanikiwe, kama ambavyo mimi niliomba. Isaya 44:25. Isaya 44:25. Mungu anaweza akafanya mambo yao yasifanikiwe. Haleluya. Mambo yao yasifanikiwe. Mungu anaweza ise. Mungu anaweza ise. Ngoja nikwambie kitu, hata kanisani wao wanakujaga kututembelea. Sio kwamba hawaji. Unaelewa eh? Wao wanakuja kufanyeje? Wanakuja kututembelea, wanakuja kututembelea, wanajihudhurisha pamoja na sisi. Kuna siku moja kwa naomba tu, naomba nilikuwa ofisini hapo. Baadaye nikaonyeshwa picha, ilikuwa kama kesho yake ni Jumapili. Nikaonyeshwa picha, nikasema ah, okay. Sasa wakati naendelea kuhubiri, mimi nawaona hivi. Tunaona hivi. Naendelea kuhubiri. Sasa ile picha niliyoiona nikaiona kwa mama fulani. Nikaiona saa hiyo hiyo nikaiona. Afu then ndio nikashuhudia ndani ya moyo wangu kwamba huyo amekuja kuwatembelea. Na nikasema asante Mungu kwa kumenifunulia. Ona kilichofanyika, nikafundisha nikamaliza. Baadaye nikaanza maombi. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Unajua saa hiyo hiyo yeye yuko pale pale. Niliona naanguka, nikasema hebu mleteni hapa, mleteni hapa.
Wakamleta hapa mbele. Tulivyokuwa tunaomba, yani hata hajafunguliwa tu bado, alienda pale akakaa pale, alivyotoka pale aliondoka mazima, mpaka leo sijawahi kumuona. Yaani hata kusubiri ibada ishe, hakusubiri ibada ishe. Saa hiyo hiyo aliondoka, alikuwa amekuja kuvamia. Hakujua kama hapa pana Mungu, hakujua kama hapa pana utukufu wa Mungu. Saa hiyo hiyo alivyoondoka, aliondoka mazima mpaka leo, mpaka leo. Bwana tusaidie sana. Angalia kwenye Isaya 44:25. Nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, kuwatia waganga wazimu kichaa. Tumeelewana? Ona, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Anatengua, anageuza yale maarifa walionayo yanakuwa ni ujinga. Hawezi akafanya lolote lile tena. Anajaribu kufanya, hawezi akafanya lolote lile. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawezi akafanya lolote lile. Na ndio maana tunasema kwamba Mungu anaweza kufanya kazi, anaweza akasababisha zile kazi zao zisifanye kazi. Na wewe Mungu yuko ndani mwako, iwe ni sababu ya kusababisha kazi zao zisifanye kazi. Siku moja nilikuwa niko nyumbani, mtu mmoja akaja nyumbani asubuhi tu, saa mbili mbili asubuhi, kagonga hodi karibu, akaja. Baadaye na mimi nilikuwa niko pale nje, akaniambiaje? Kwanza nizungumza sentence ambayo ni nzito sana, bila hata aibu. Akasemaje? Hivi mtumishi wa Mungu, anaita mtumishi wa Mungu. Nikasikia naam. Hivyo wewe unaniombea? Ngoja siku moja mama hapa, tulikuwa na mama. Akasema hivi wewe unaniombea? Nilimwambia hivi, mimi sijawahi kukuombea hata siku moja. Akajibu akasema ndio, nilijua hujawahi kuniombea. Nikasema tukutane kwenye ulimwengu wa roho. Huko ndo tutapambania huko huko. Yule mama. Maisha mpaka leo wanamwangalia nyumbani kwangu. Sema hivi, wewe mbona wao uniombee? Na hujawahi kuniombea hata siku moja. Mbele yangu, mbele ya mke wangu. Nikasema wow. Huyu jamaa ashaanza kupata joto la, ashaanza kuipata joto tayari. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio sasa hiyo unajua kwamba shetani yuko kazini. Na ndio maana wanawaambia kwamba usije ukacheza na neema ya wokovu. Vita ni vingi mno. Adui anatutafuta kila kunako kucha. Anatutafuta kila, lazima uwe macho. Lazima uwe macho. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatembea. Vingi mno. Siku moja nilikuwa kazini, mtu mmoja tumemaliza kikao fulani hivi. Tumemaliza kile kikao. Tumetoka tu kwenye kile kikao. Baadaye naelekea nyumbani na tuko nao wale ambao tumetoka nao kwenye kikao, naelekea nyumbani. I said nilikuwa kama vile nimelewa. Yaani nilikuwa na yumba yumba hivi, na yumba yumba hivi. Naona kama vile vimulimuli. Kumbe nimeshavamiwa. Ndio saa hiyo hiyo ulishawahi kukemea katika ulimwengu wa roho. Yaani unanena tu kwa lugha, unanena tu kwa lugha ndani ya moyo wako, unaenda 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 mpaka ile hali kaji kaisha. Ona kilichofanyika kesho yake alipokuja ofisini kwangu akaniambia, kijana, inaonekana kwenu uliaga. Mzee anakuja, kijana, inaonekana kwenu uliaga. Nikasema, kwa namna gani? Akasema mambo yako ni ya kikubwa. Mambo yako ni ya kikubwa. Aha. Ndio sasa hiyo nikapata mafunuo kwamba ndio ile vita ya jana, na ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tumetoka kwenye ibada jioni, tulikuwa na kikao kazini. Ndio ile vita ya jana kumbe. Nikaangalia nikasema, Mungu asante kwa sababu umewafunulia hao ya kwamba hata mimi nimeaga nyumbani. Nyumbani wapi? Nyumbani kwa baba yangu. Sio nyumbani Kigoma, kwa baba yangu wa mbinguni. Anajua kwamba niko hapa. Anajua kwamba ananipigania. Anajua kwamba yuko pamoja na mimi. Na ndio maana na ujasiri wa kuendelea kusonga mbele. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana wakati mwingine kuna nyakati adui anatumia mbinu nyingi sana ili aweze kukumaliza, lakini anashindwa kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo iko juu yako. Namba 7. Mungu anakataza kuwasikiliza waganga kwa yale wanayoyasema, maana husema uongo na husema uchonganishi.
Yanasema uongo na husema uchonganishi. Yeremia 27:9. Yeremia 27:9. Yeremia 27:9. Yeremia 27:9. Maandiko yanasema hivi. Yeremia 27:9. Maandiko yanasema hivi. Tuwekee hapo Yeremia 27:9. Lakini kuhusu habari zenu, msisikilize manabii wenu wala wabashiri wenu wala ndoto zenu wala watambuzi wenu wala waganga wenu wanaowaambia ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli. Bwana tusaidie sana. Umeona? Yako wazi. Lakini kuhusu habari zenu msisikilize manabii wenu. Hautakiwi kusikiliza mambo ya habari zako kwa waganga. Kwamba mganga, nimekuja kwako naomba uniambie mambo ya habari yangu. Ataanza kukwambia uongo. Ataanza kwa sababu baba yao shetani ni muongo na wao ndani mwao wamejaa uongo. Umeshawahi kuona watu wanafarakanishwa kwa sababu ya waganga? Ameenda kwa waganga, sasa unajua anayekuroga ni nani? Anayekuroga ni mama yako. Unajua anayekuroga ni nani? Anayekuroga ni fulani na fulani na fulani na fulani. Mwisho wa siku ukiona wale watu unajua hao ndio wanaoniroga. Kumbe hata kidogo, hata kidogo, hata chembe ya kukuroga haipo. Lakini kwa sababu umewafuata wao na wao hawezi kukosa majibu, lazima wakwambie majibu, hata kama ni ya uongo wao watakwambia. Na mwisho wa siku unajikuta unakosana na ndugu zako, unakosana watu ambao walikuwa wanakusaidia kwa sababu ya uchonganishi ambao adui ameuleta. Na ndio maana Mungu anakataza ya kwamba usiende kwa mganga kwa sababu atakwambia mambo ya uongo. Atakudanganya. Atakudanganya. Na mwisho kusikia watu wanadanganywa tu. Watu wanadanganywa tu. Namba 8. Mtu wa Mungu ana ujuzi na maarifa kuliko waganga. Hii naipenda sana. Mtu wa Mungu, mtu aliyeokoka ana ujuzi wa maarifa kuliko waganga. Danieli 1:20 anatufunulia ya kwamba sisi ambao tumeokoka akili zetu ziko vizuri, tunao ujuzi wa kutosha kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo iko ndani mwetu. Danieli 1:20, maandiko yanatufunulia hapo. Maandiko yanatufunulia hapo Danieli 1:20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliowauliza mfalme, akaona kuwa wafaa mara 10 zaidi ya waganga. Haleluya! Wafaa mara 10 zaidi ya waganga, zaidi ya wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Kwa maana nyingine, Mungu anatuthibitishia kwamba hekima tulizonazo na maarifa tuliyo nayo ni makubwa mno kuliko waganga, kuliko wachawi. Sema, mimi na maarifa ya kutosha, mimi na hekima za kutosha. Haleluya! Na ndio maana ukitaka kuangalia, angalia, kuna vitu vitatu hapa nimeviorodhesha hapa. Angalia maisha ya waganga, angalia maisha ya waganga. Mkweli mganga ni mama mmoja hivi, hawezi akavaa kama Mama Juma alivyovaa alivyopendeza hivyo, hawezi. Angalia maisha yake jinsi yalivyo, unakuta yani alivyovaa tu, wewe mwenyewe unamhurumia. Hata kuoga wakati mwingine hawajui hata kuoga, yani wapo wapo tu. Angalia hali zao za ufahamu na ujuzi, angalia akili zao ni kama vile zimerukwa tu, hawa akili zao hazijakaa vizuri, ni kama vile zipo zipo tu. Kwa hiyo ukishaangalia hayo mambo unagundua wazi kwamba hao watu tunawazidi maarifa, tunawazidi mbali mno, tunawazidi mbali mno. Angalia hata familia zao, angalia nyumba wanazoziishi, tudunguri dunguri tu. Kumkuta anaishi kwenye nyumba yenye kigae, nyumba inang'aa iko vizuri, ni nadra sana. Angalia hali zao za maisha. Na ndio maana Daniel anasema ya kwamba katika jambo la hekima na ufahamu aliowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi. Sisi tunafaa kuliko wao, tunafaa kuliko wao. Wewe muangalie mganga unayemfahamu tu, angalia hali ya maisha yake, utakuja kuniambia. Angalia namna anavyoishi, angalia namna anavyoishi, angalia namna anavyoishi, angalia hali ya watoto wake, angalia hali ya uchumi wao. Mbaya sana, mbaya sana. Shetani hawezi akaruhusu wafanikiwe hata siku moja, hawezi akaruhusu hicho kitu, hawezi akaruhusu kitu. Namba 9, mtu anayetegemea waganga hudhani kwamba kila anayefanya mazuri au kufanikiwa ni kwa sababu ya uganga. Yaani mtu ambaye anaenda kwa waganga anadhania kwamba kila mtu aliyefanikiwa au anayefanya vizuri basi na yeye anaenda kwa waganga. Hakuna kitu cha hivyo. Danieli 4:9 inatuthibitishia hilo. Danieli 4:9 inatuthibitishia hilo. Maandiko yanasema hivi: Belteshaza mkuu wa waaguzi, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo, niambie maana ya hii ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Ni wakati Nebukadneza anamwambia huyu Belteshaza ndo Danieli mwenyewe, si tumeelewana eh? Ndio Danieli mwenyewe kwamba Danieli, anampa cheo Danieli. Danieli nani? Mkuu wa waaguzi. Umeona eh? Anasema Danieli kama nani? Kwa sababu yeye roho ya miungu inakaa ndani mwake. Kwa hiyo Nebukadneza anajua kwamba Danieli kwa kuwa anatambua mambo ni kwa sababu yeye ni mkuu wa waaguzi, ni mkuu wa waganga, ya kwamba yeye hizo nguvu anazitoa kwa waganga. Hakujua kama anazitoa kwa Mungu. Na ndio maana inatufunia kwamba wale wote ambao wanafanikiwa wanadhania kwamba wale wote ambao wanaona wengine wamefanikiwa, akiwa na roho ya kwenda kwa waganga, anajua kwamba kila anayefanikiwa basi mafanikio yake amepata kwa waganga. Na ndio maana unajikuta kwamba amevaa mahirizi, wamevaa mengine hata mikononi, mengine viunoni, wamejichanja chale mwili mzima, sio wamefanyaje, wanajua kwamba wanapata ulinzi kutoka kwa waganga. Hawakujua kama Daniel alikuwa ni mtu wa Mungu, na hizo siri zote alizokuwa anazifunua alikuwa anazifunua kutoka mbinguni na sio kutoka jehanamu, na sio kutoka kuzimu, wala kutoka kwa mwovu shetani. Namba 10 na namba ya mwisho, watu wakale ubwabwa. Haleluya. Tambua kwamba hakuna uganga wala uchawi katika nyumba ya watu ambao wameokoka. Hiyo lazima ulielewe ya kwamba hakuna uganga, hakuna uchawi katika nyumba ya watu waliookoka. Hesabu 23:23 inatufunulia ya kwamba hakuna waganga, hakuna uganga, hakuna uchawi katika nyumba ya watu waliookoka. Hesabu 23:23. Maandiko yanasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Umeona, inatuthibitishia wazi ya kwamba sisi ambao tumeokoka hakuna uchawi ndani mwetu, hakuna uganga, wala hatulogeki, biashara zetu hazilogeki, watoto wetu hawalogeki, sisi wenyewe hatulogeki, kwa sababu hakuna uchawi wala hakuna uganga ambao una nguvu ndani yetu. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Sema hakuna uganga wala uchawi katika nyumba yangu, katika jina la Yesu. Naomba tusimame.